Mungu akubariki kila ambao unanitazama wakati huu. Ni matumaini yangu una furaha na unao shauku ya kujua leo ni nini ambacho Nabii Malisa atakuletea ukiwa hapo nyumbani mwako. Leo nataka tuangalie maandiko kwa ufupi na tuweze kuona shuhuda za watu ambao Mungu amewatendea kitu ambacho anafundisha. Kumekuwa kuna watu wengi wakipitia mambo magumu, wengine wakiwa wanaelewa vyanzo, wengine hawaelewi vyanzo kwa nini wanapitia hayo mambo magumu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana 10:10, mwivi ambaye ni shetani haji bali kuiba, kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu Kristo alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Anasema mwivi, au Biblia ya Kiingereza imesema thief ama mwizi ambaye ni shetani, anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Shetani anaiba nini sasa? Huyu mwizi ambaye ni shetani anaiba nini? Ina maana hatua ya kwanza shetani anapoingia kwenye maisha ya mtu lazima aibe. Leo naenda kuangalia jinsi ambavyo shetani anaweza akaiba kazi za watu, ndoa za watu, afya za watu, viungo vya watu vya mwilini vinaweza vikaibiwa na adui shetani. Vinaibiwa na shetani anavifanyia nini? Kuna kitu kinaitwa kubadilishana katika ulimwengu wa roho ama spiritual exchange. Wakati wote mtu unapomsikia shetani, shetani hana uwezo wa kuumba kucha, shetani hana uwezo wa kuumba hata kidole. Shetani anaiba. Anawaibia kina nani? Anawaibia watu ambao hawana hatia, ambao wako duniani. Mtu anapokwenda kwa mganga anaumwa mguu, akataka mganga amtibie, au ana shida na tumbo la uzazi, au ana shida na utajiri. Shetani anachokifanya yule mganga kupitia shetani anachokifanya kupitia yule mganga, shetani hawezi kumpa mtu kitu kilicho chema. Anaiba kitu kingine cha mtu mwingine, kwa sababu kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa anaiba kiungo cha mtu mwingine, anampa yule ambaye anataka kumpa kwa gharama kubwa ambayo inaitwa kafara ama sacrifice. Kwa hiyo wana wa Mungu wengi wamejikuta wamepoteza viungo vya uzazi, wamejikuta wamepoteza baraka zao, wamejikuta wamepoteza nguvu yao ya kufanikiwa kwa sababu ya kubadilishiwa katika ulimwengu wa roho. Wengine wamepoteza nafasi zao za kazi. Ndugu mtazamaji, unanitazama wakati huu, unatakiwa ufikie point ya kuomba na kuzuia spiritual exchange. Wengi wamebadilishiwa nafasi zao, wengi wamebadilishiwa ufahamu. Nakuta mtoto au kijana mwanafunzi alikuwa anafanya vizuri shuleni, lakini mara ghafla hawezi kufanya tena vizuri. Nakumbuka kuna binti ambaye aliletwa kanisani. Huyu binti alikuwa amechanganyikiwa, amepoteza ufahamu na alikuwa ameombewa makanisa mengi sana, lakini hakuweza kupona. Nakumbuka kabla sijamwombea, Roho wa Mungu akanikataza nisimwombee. Nikamwambia, nikasema Mungu amenikataza nisimwombee, naomba tukakaa kama nusu saa, ndipo Roho wa Mungu akaniambia, akanipa maelekezo. Nikamwambia wazazi, nendeni mpaka nyumbani kwa babu yake. Mkifika chumbani kwa babu yake, mwambieni prophet ametutuma. Mkiingia ndani chumbani, chini ya kitanda, fukueni, mtakuta kitu, nileteni. Wakafika wakamkuta mzee, wakamwambia prophet ametutuma tuchukue kitu chini ya kitanda. Akawauliza prophet nani? Akamwambia Prophet Clear Malisa. Wakaingia chini ya kitanda wakafukua. Baada ya kufukua wakakuta kitu kama jeneza ndogo. Wakafungua wakaileta. Tulipofungua ndani wakakuta nywele, picha ya mtoto, kucha za mtoto na jina la mtoto limeandikwa na limefungwa na kamba nyekundu. Baada ya kutoa na kuvifungua, mtoto akarudi akawa mzima. Baada ya siku moja yule babu akawa amekufa. Kilichokuwa kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho, muda wa kuishi wa huyu babu ulikuwa umeisha. Akawa ametumia kwenye ulimwengu wa roho ufahamu wa mjukuu wake kununua maisha ya kipepo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo babu akawa anaishi kwa sababu ya sacrifice. Nikutana na mtu mwingine nikamwombea ili afe. Alikuwa na miaka mingi sana, ameoza mwili mzima, mwili mzima ameanza kuoza, lakini roho yake bado inadunda, roho yake bado inadunda. Anasema kuna maagano alikuwa ameingia, alikuwa hawezi kufa. Nilifika nikaweza kumwombea, akafariki papo kwa papo. Mwana wa Mungu ananisikiliza wakati huu, unaweza ukawa umeshangaa ghafla nafasi uliyokuwa nayo kazini imebadilishwa, au moyo wako unauma, umekuwa na moyo unauma, unatundu, umeharibika, kitu cha afya yako inaweza ikabadilishwa. Unashangaa mara ghafla mwanafunzi alikuwa na ufahamu mzuri darasani, lakini ghafla ufahamu wake umebadilika. Watu wanaweza wakabadilishiwa maisha, wanaweza wakabadilishiwa nafasi, wanaweza wakabadilishiwa elimu ama ufahamu, wanaweza wakabadilishia vyeo ama ndoa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Danieli 4 mstari wa 16, na tumbadilishie moyo wa mwanadamu na tumpe moyo wa mnyama. Kama moyo wa mtu unaweza ukabadilishwa, maanake viungo vinaweza vikabadilishwa. Mtu anaweza akashangaa ghafla viungo vyake vya kizazi havipo. Na nataka uangalie ushuhuda huu, utagundua kitu cha ajabu sana. Huyu binti alikuja kanisani akiwa na miaka 16, aligundua na uvimbe. Alipogundua na uvimbe, wakaenda hospitali, wakamwambia uvimbe umekaa kwenye kizazi kwa muda mrefu na umekuwa mkubwa, hivyo wakatoa kizazi ndani yake. Wao walikuwa wameona madaktari, lakini kumbe kizazi chake kilikuwa kimeibiwa katika ulimwengu wa roho. Akatolewa kizazi, na akiwa na miaka 20 amekuja kanisani, imepita miaka mingi sana, anatamani kuona siku zake. Akaja kwenye prayer line, wakati naomba nikaambia, kizazi chako hakikutolewa kwa operation, kizazi chako kuna mtu anatumia. Nikamwombea, baada ya wiki moja kizazi kikarudi. Akashangaa, anaanza kuona siku zake, akaenda hospitali akakuta kizazi chake kipo. Watu wengi wameibiwa afya walizonazo, watu wengi wameibiwa ndoa walizonazo. Hebu tazama ushuhuda huu kisha tutaendelea.
The grace of God. Kwa majina naitwa Selina Jackson.
Her name is Selina.
Nimekuja mbele hapa kutoa ushuhuda ambao kiukweli inasikitisha na inauma sana, ila Mungu wa mahali hapa amenitendea kweli.
I've come before you to give such a strange testimony, but the Lord of this place has done to me something great.
Ilikuwa mwaka 2016.
It was on 2016.
Nilikuwa nasumbuliwa sana na tumbo
My stomach had some problems
kipindi nikiingia kwenye siku zangu.
when she got into her menstrual cycle.
Nilikuwa nasumbuliwa sana mpaka hata kutembea nikawa nashindwa.
It reached to an extent that I could not walk because of it.
I say, niliwapigia wazazi wangu simu kutoka kijijini na kuelekea tatizo ambalo lilikuwa linanisumbua kwa muda mrefu.
I called my parents in the village to tell them about what was happening to me for a long time.
Kutoka hapo nikaletewa dawa za mitishamba kutoka kijijini na kuja huku Dar.
After then, there were some herbs that were brought to me from the village,
Nilizitumia zile dawa.
and I used those herbs.
Baada ya kuzitumia zile dawa zilisababisha matatizo makubwa sana katika tumbo langu.
After I used the herbs, they caused me great problems in my stomach.
Nilijua kwamba nitapona, lakini wapi, kumbe nilikuwa nimeongeza tatizo juu ya tatizo.
I knew that I would have been healed, but I added a problem on top of a problem.
Nilivyomaliza kuzitumia zile dawa,
After I used the herbs,
nilipata uvimbe mkubwa sana ambao hata madaktari walivyonipima walishangaa kwamba mtoto mdogo na upataje uvimbe wa kiasi hicho.
I got a big tumor that even the doctors were amazed. A little child like me, how could I get such a tumor?
Okay. Nilivyopata ule uvimbe, nilienda nikafanyia operation, nikatolewa kizazi 2016.
When I got the tumor, I was operated and the uterus was removed on 2016.
Ndani ya miaka 5 sikuweza kuziona siku zangu kabisa.
In 5 years, I couldn't see my menstrual cycle.
Lakini nilipokuja mahali hapa,
But when I came to this place,
Papa aliniombea na kuniambia kizazi changu kipo na kitarudi.
Wow.
Papa prayed for me and told me that my uterus will be back.
Makofi tena vigelegele kwa Yesu. Sijui kama umepata vizuri. Dada anasema hivi, alipata uvimbe
The lady says she got a tumor
na kwenye kizazi na akafanyiwa operation, kizazi kikatolewa.
in her womb and the uterus was removed.
Kwa miaka 5 hajawahi kuona siku zake, yani ilikuwa imeshakuwa dead sentence.
For 5 years, she has not seen her menstrual cycle.
Lakini mtumishi wa Mungu alipokuja hapa, mtumishi wa Mungu Nabii Clear Malisa alipomwombea,
But when Prophet Clear Malisa prayed for her,
cha kushangaza kizazi chake kilichotolewa kimerudi upya.
the uterus that was removed was
Makofi.
Kama ulivyoona jinsi binti huyu ambavyo Alikuwa ameibiwa kizazi chake kikarejeshwa, alikuwa amebadilishiwa. Kuna mtu unanitazama wakati huu, macho ulionayo yanaweza akabadilishwa. Unaweza ukaibiwa, kama nilivyokuambia, maandiko yanatuambia kazi ya shetani katika kitabu cha Yohana 10:10 ni kuiba, kuchinja na kuua. Kwa shetani anaweza akaiba, anaweza akaharibu, anaweza akaua. Kwa level ya kwanza anaanza kuiba, akishaiba anachinja, anaharibu, kisha anaua. Kwa binti aliibiwa kizazi, lakini alipokutana na Prophet Clear Malisa, kwa sababu Mungu amenipa neema ya kudili na hatima za watu, niliweza kumwombea na kizazi chake kikarudi. Na sio huyo tu, kuna mtu mmoja miezi miwili iliyopita, wakati naomba nikakuta wamemleta mtu amefungwa kamba, hajitambui, anatukana matusi kanisani. Kumwangalia ufahamu wake ukawa umeibiwa, amelogwa, ameibiwa ufahamu wake, amekuwa kichaa, anatukana matusi. Nikamwombea kurejesha ufahamu wake na baadaye akaweza kurecover. Angalia kama ufahamu unaweza kuibiwa, nyota yako inaweza kuibiwa, nafasi yako inaweza kuibiwa. Unahitaji mtu mwenye neema ya Mungu kukusaidia kurejesha kile ambacho kimeibiwa. Maandiko yanasema kitabu cha Isaya 42 kusoma kwa mstari 20, anasema watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, wako mateka, wala hapana aokoaye, wala hapana asemaye rejesha. Unahitaji sauti ya urejesho, na si kila sauti ni sauti ya urejesho. Unahitaji mtumishi aliyebeba neema kurejesha hatma. Mungu ameniita kwa habari ya hatma za watu, iwe ni hatma ya ndoa yako, iwe ni hatma ya biashara yako, iwe ni hatma ya kazi ya mikono yako. Mungu ana uwezo kunitumia kuirejesha chochote kilichoibiwa. Ninakumbuka kuna mama mmoja alikuja akashangaa, kila akifanya biashara msingi unadumbukia, kila akifanya biashara msingi unadumbukia. Nikaenda nikaangalia mikono yake, nikamwambia kuna kitu ulifanya kwenye mikono yako, na nikaona mikono yake imezikwa. Niona mikono yake imezikwa. Anasema kila siku usiku nikilala huwa naota natoa funza kwenye mikono yangu. Nikamwambia no, hiyo ile funza unaona kwenye ulimwengu wa roho, mikono yako imeoza, maana kazi ya mikono yako imeibiwa. Kwa chochote utakachoshika lazima kiharibike. Nikamwombea na wakati huu amefanikiwa, biashara yake anafanya Kariakoo. Nataka nikubariki wewe ambao unanisikiliza wakati huu, lakini kabla sijakubariki wewe unanitazama, nataka uangalie ushuhuda wa kijana huyu ambaye aliponywa ufahamu wake akarejeshewa ufahamu baada ya kuombewa. Na wewe jiandae, usikae nyumbani. Umeibiwa nini? Mungu anaenda kurejeshea Jumapili ya leo. Karibu tutazame.
Naitwa Maria Lameck, nimetoka Tabata Kimanga. Na mshukuru Mungu ameponya Baraka yenu kwa sababu mara ya mwisho nilikuja Ijumaa ya wiki iliyopita, alikuwa nimemfunga mikono na kamba miguuni, kanga kama tatu nimemfunga na mikono.
Huyu ana stress, sio tu uchawi. Amekuwa kichaa toka lini?
Kuanzia Jumatatu.
Kuanzia Jumatatu. Mlete. Father, in the name of Jesus, you have called me for destiny of people. Leo ninaamuru Baraka akili yake irejee. Nafsi ya Baraka irejee. Akili ya Baraka irejee. Right now, Jesus Christ.
Nashukuru Mungu anaendelea vizuri kwa sababu siku alipokuwa mtumishi amesimama akamwombea akaniambia nipeleke ni hospitali. Nilivyompeleka Mwananyamala mpaka saa 6 za usiku, nilipotoka tu siku ya Ijumaa hapa nikaambiwa niende Muhimbili. Muhimbili ametoka jana hospitali ya Muhimbili jioni. Alipotoka tu hospitali akaniambia naomba nipeleke kanisa ambalo nilipeleka mwishoni.
Pia nakumbuka neno la mwisho ambalo prophet alikuambia kwamba pamoja na yote hayo anahitaji counseling, lakini Mungu leo anaenda kumfungua. Ulilichukuliaje neno hilo ambalo prophet alikuambia kwamba Mungu anaenda kumrejesha mume wako?
Lilizidi kunipa imani zaidi kwa sababu niliamini kwamba kweli Mungu atamrejesha, na mpaka sasa hivi nashukuru Mungu kwa sababu amemrejesha kwenye hali yake.
Dada, Mungu akubariki sana. Tumeona Mungu wa Prophet Clear Malisa Akimfungua mume wako.
Na imani umejengwa na ushuhuda wa kijana huyo. Jumapili ya leo nitakuwa narejesha kila kilichopotea. Itakuwa ni Jumapili ya kushughulika na vitu vyote vilivyoibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Umeibiwa nini? Karibu kanisani Kingdom Embassy. Ibada ya pili inakwisha kuanza wakati huu saa 3 kamili. Ibada inaanza mpaka pale saa 9 mchana. Karibu sana niweze kukuhudumia na kuyaombea maisha yako. Wiki hii Bwana anaenda kurejesha chochote ulichokuwa umepoteza.
Naitwa Juliet Lwandeme, natokea Mabibo. Nataka kushuhudia matendo makuu Mungu aliyonitendea ni mengi, lakini kati ya hayo nataka kushuhudia jambo moja. Mungu ameniponya kansa ya koo, alafu nilikuwa na uvimbe kwenye mshipa wa hewa. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa kupumua, alafu na usaha ulijaa maeneo yote haya. Nilikuwa na usaha mwingi. Imenichukua miezi 6. Nikiwa katika hali unatunga usaha mwingi, wananipa dawa hizi za drip, nachoma, unapungua kidogo, unaanza tena. Lakini ndani ya siku 4, ilikuwa ni Januari tarehe 1, ndipo nilizidiwa. Kwa hiyo nilipozidiwa nikiwa nyumbani, wakanibeba, wakanipeleka hospitali moja TMJ, wakanipeleka kule. Kwa kweli nikiwa katika hali mbaya. Hapo siwezi kumeza chochote, hata mate yapiti, chochote, hata maji tu nalipiti. Alafu na hewa nilikuwa siwezi kukaa ndani, nilikuwa nakaa nje tu, siwezi kupumua. Kwa hiyo wakanibeba, wakanipeleka kule kwenye gari, wakanipeleka pale, nilipofika pale wakanipokea haraka sana, wakaniingiza kwenye chumba mahututi emergency kule. Kwa hiyo nilikuwa nimelazwa kule, nikakaa pale hiyo tarehe 1, tarehe 2 chini ya madaktari 4 wakiwa wamenizunguka hivi. Kwa sababu nilikuwa nashindwa kupumua, naangalia kama nikishindwa kabisa wanipeleke theater. Kwa hiyo nikawa nimekaa pale tarehe 3 ndio nilikuwa nimezidiwa yani kabisa. Ndio wakasema sasa wanipige x-ray, wakapiga x-ray ndio wakagundua uvimbe. Nani zake ziko hapa, karatasi zake. Wakapiga x-ray wakakuta kuna uvimbe. Walikuwa wanafikiri labda ni hizi nani za pembeni tonsils. Wakakuta uvimbe huko hapa na ulikuwa ukiminya hivi unausikia. Kwa hivyo nitoa kule moja kwa moja wakaniweka kwenye kiti na sukumwa, yani siwezi chochote, alafu na maumivu makali kama wembe. Kwa hiyo wakanipeleka kwenye vipimo. Walivyonipeleka kwenye vipimo, vidole vyake walivyopimia ni hivi hapa. Na karatasi yake hapa aliyopeleka India. Hii hapa. Na karatasi zile lipia vipimo ni hapa na hii ya India hii hapa. Kwa akasema wakapeleka vipimo India. Ila walisema wafanye operation kubwa. Akasema kama mna hela mlipie, ni hela kubwa. Kwa hiyo tukalipia hii hela. Tulivyolipia hii hela, kijana wangu Ima yuko hapa ndo akalipia. Alivyolipia ile hela wakanipeleka kwenye mashine fulani hivi kama huko na kama TV, alafu alikuwa na kama sindano kule, wakanitoa nyama hapa na vichupa hivi vyote vitatu, wakatoa nyama hapa na zingine wakatoa huku pembeni. Wakitoa hivi kile kijiti kinakuja na usaha mwingi tu kile kichuma. Basi kwa hiyo nimeweza kutoa kwa sababu vipimo hivyo wanapeleka India. Baada ya hapo ultrasound kule nikuta mabinti walikuwa ni watu wa nyumbani wanaongea Kiruga. Wakasema mama maskini ana kansa na uvimbe. Huyu mama atakufa. Siwezi hata kuwajibu sasa. Alafu daktari yuko pale amesimamia, anaitwa Dr. Hussein. Amesimamia kusubiria vipimo vya ultrasound na hivyo nani. Kwa hiyo wakanirudisha kule kwenye chumba mahututi. Wakaniwekea mashine fulani walikuwa wanaweka huku ili mate yasitoke. Kwa hiyo ndio wakanikalisha madaktari 4, wakaniambia mama, kwani nani alikufa na kansa? Nikasema mjomba wangu wiki moja alikufa na kansa ya koo. Mwingine nikasema babangu hata mwezi wa kuisha alishindwa kumeza chochote akafa na kansa ya koo. Kwa akaniambia na wewe mama una kansa ya koo, hata kama vipimo havijarudi vya India, lakini tumegundua kwenye sound na hizo nani kwamba una kansa ya koo. Kwa hiyo akasema hata uvimbe ulioko hapa hatuwezi kufanya operation kwa sababu saa ni mwingi umejaa. Kwa hiyo tarehe 3 hiyo nikashinda pale, kwa kweli niko mahututi. Mume wangu analia, watoto wanalia, nyumbani kule wanaokuja majirani wote wanalia, kwa sababu kitu sio cha siri, mpaka nyumbani kule watu wote wanajua. Basi kwa hiyo tukashinda pale. Ilipofika kwenye saa jioni nikamtumia message baada ya madaktari kunipa majibu. Message shemeji yangu anasali naye hapa. Nikamwambia shemeji, niko kwenye uvuli wa mauti, amenipima madaktari wametibia ni kansa. Kwa hiyo naomba uniombee. Alichokifanya akatumia namba ya prophet. Mimi wakati huo simjui hata prophet, wala sijasikia habari zake. Akatumia namba tu, nikamjibu kwa message kwa sababu nilikuwa siwezi kuongea. Kwa hiyo nikajibu kwa message. Nikamwambia shemeji, mimi huyu simjui, sasa akipiga atajibu. Akasema tafuta namna ya kutoka hospitali. Basi kwa hiyo mume wangu alikuwa ameshafukuza wako nje wanalia tu. Ikabidi daktari nimwambia naomba uniitie, wakamuita. Nikamwandikia message kwa sababu nilikuwa siongei. Nikamwambia mume wangu, eti tafuta namna ya kutoka hapo hospitali.
Huyu shemeji yangu amesema kuna prophet, kuna nabii, tuende kule atuombee. Kwa hiyo usiku kwenye saa 2 ngapi 3 hivi wakaomba daktari kwamba hizi sindano walileta nani dawa, nilikuja nazo kutoka kwa prophet, zilikuwa dawa nyingi kama lambo nzima za kuchoma hapa kwenye mshipa. Akamuomba kwamba naomba tuende nyumbani, hizi dawa tuna binti yetu nesi atamchomea nyumbani. Kwa hiyo tukaondolewa pale saa 2 ya usiku Jumapili. Kwa hiyo tulipofika nyumbani ilikuwa usiku kabisa sana. Nikamtumia tena message shemeji, nikamwambia shemeji, sasa namba uliyotuma tumpigie saa hizi? Akasema yule prophet ni mnyenyekevu kwenye message. Wewe piga hata hii saa 6 atakusikiliza. Nilipompelekea mume wangu kwa sababu mimi siongei, lazima apige yeye. Akasema hapana, huwezi kumpigia usiku. Ikafika saa 11 hivi asubuhi hivi, mume wangu ndio akampigia. Akamwambia ni baba ni kijana? Akasema mimi ni baba. Akamwamkia shikamoo. Akasema mke wangu anaomba. Akasema usiseme chochote. Usiseme chochote, mimi nimeshaona anachoumwa. Tunataka kuja kutasikia leo naona watu. Akasema leo sina muda, nimeona watu 25 nimeshawaandika wameisha. Mume wangu nikasikia anamwambia tutakaa kwenye uwepo. Tutakaa nyuma ukiwa unaombea wengine sisi tutapata. Akasema kama mna imani ya namna hiyo na mjawahi kuniona, baba njoo. Kwa saa 11 ile tukachukua bajaji kutoka Mabibo tukaja mpaka hapa. Tumefika hapa kwa saa 11:30 tukamkuta baba yuko madhabahuni hapa anazunguka tu. Basi kwa tukakaa nyuma kule, kapanga watu wa 25 tukakaa nyuma. Sasa nilikuwa nalia sana, alafu nikimeza mate napata maumivu makali, naona waliona labda ninavyolia. Wakatuchukua kule nyuma, akasogea tukawa watu watatu, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa kaenda wa kwanza, wa pili, huku mbele kwenye kanisa ile dogo tukaenda watu watatu. Kwa tulipofika pale mbele tu kwanza, akasema mama, naona kansa. Sijampa hizi karatasi, sijamwambia kwamba nina kansa. Akasema mama, naona kansa, ila relax mama, umepona. Kwa kweli nilibaki nashangaa. Kwanza ameonaje kansa? Akasema ngoja tuanze na baba. Akasema baba, una pressure. Alikuwa anahudhuria Mwananyamala kliniki. Pressure umekuwekea jiwe. Yule mume wangu pale pale yeye alimshika kungoja huku kuombea. Akamshika hivi, mume wangu akaanguka chini. Pressure mpaka leo hana pressure. Ni mzima miaka 2. Yule akapona. Kwa hiyo mimi tulipoenda kwenye kuombewa kule kwa watu wengine, akaniwekea, akaanza wa kwanza wa pili, mimi akaniwekea mkono hivi. Akaniuliza nianze na uvimbe, nianze na kansa. Anacheka. Sasa bila shaka na maumivu, siwezi kumeza mate, mtu anacheka. Yaani kwa kweli naona kama ananichelewesha. Akashika uvimbe, akasema uvimbe, uvimbe. Kama mchezo hivi akashika. Alipofikisha hapa kidole katika kama kifungo kinakatika kama chati kaka. Nikamshika mikono yote miwili. Akasema mama, uvimbe umetoka. Akasema kansa, akashika hivi. Kansa, kansa. Nikasikia kitu kama gamba la samaki limekaba hapa. Nikawa nasikia kama kutapika. Akasema nipe maji pale kwenye friji ya uhai ya kawaida madogo. Akachukua maji akaweka matone matatu. Ta ta ta, tone la tatu nikasikia kutapika kwa hali ya juu, akanivuta akanipeleka nje. Ndio maana mimi nikifika kwenye hii huduma ya Kingdom Embassy, mimi hata nikikuta mhudumu hawa maashazi akiweka hivi mkono, hata nikanyaga pale, mimi na imani kwamba napona. Kwa sababu sikio mi baba akwenda tena nje kunihudumia. Walinihudumia maashazi, wakanishika, wakaona niombea, nikaanza kutapika. Nilitapika karibu nusu saa nzima. Kwa hiyo nikawa natapika vipande vya usaha, vipande vya usaha, vipande vya usaha vingi, nilitapika muda mrefu. Kwa hiyo baada ya hapo nikasikia hewa inaingia sana mdomoni nyingi. Nikamwambia mbona hewa inaingia nyingi mdomoni kwa sababu sijawahi kupumua muda mrefu hivyo. Wakasema mama umepona. Nikaangalia miguu ilikuwa inauma sana kipindi cha sitembei, miguu inatembea huku kumefunguka, sisikii tena maumivu yale makali kama wembe. Huku nashika sisikii maumivu. Kwa kweli nikaenda chooni kule, nikanawa mwenyewe, nikarudi. Baba kumbe kaniona yuko ndani. Akasema huyo mama mpe maji, hajanywa maji siku nyingi. Wakanipa lita ya maji nzima nikainywa. Nilikuwa siwezi hata tone la maji alipiti. Nikanywa nikaimaliza. Nikapewa ya pili nikanywa nikafika nusu. Akasema nyumbani ukifika kula chakula. Kwa kweli namshukuru Mungu nikawa mzima kwa muda mfupi. Yaani papo hapo kansa ikapona. Hivi vipimo alivyopeleka India sasa vilivyorudi, kwa sababu baba alishaniombea hiyo tarehe 4, vikarudi ndani ya wiki 3. Viliporudi daktari pale naye ameangalia, binti yangu alipeleka mpaka Temeke kuangalia namna gani majibu, vinaonyesha kwamba sina kansa, nimepona. Sasa mimi nikashangaa nimeponaje? Kwamba daktari mwenyewe anashangaa, umeponaje? Vipimo vimerudi sina kansa. Lakini vinasema kama ikiwezekana mpeleke kwenye hospitali inayoshughulika na kansa wamwangalie, lakini ni mzima. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mnavyoniona hivi mimi ni mzima, siumwi popote, sijawahi kuumwa tena kwenye koo, ile hewa iliyokuwa ni shida.
Na imani umejengwa na ushuhuda. Jumapili ya leo nitakuwa narejesha kila kilichopotea. Itakuwa ni Jumapili ya kushughulika na vitu vyote vilivyoibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Umeibiwa nini? Karibu kanisani Kingdom Embassy. Ibada ya pili inakwisha kuanza wakati huu saa 3 kamili. Ibada inaanza mpaka pale saa 9 mchana.
Karibu sana niweze kukuhudumia na kuyaombea maisha yako. Wiki hii Bwana anaenda kurejesha chochote ulichokuwa umepoteza. Na wewe ambaye ulioko mkoani au wewe ambaye unaguswa na kipindi hichi, tuma sadaka yako kupitia namba unazoziona kwenye TV yako kuchangia kipindi hichi kiweze kuendelea kuwapo hewani, na Mungu ninayemtumikia atakubariki. Wakati huu ninakuombea na kukubariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukae salama, uwe na amani na Jumapili njema na familia yako. Amen. Naitwa Prophet Clear Malisa kutoka huduma ya Kingdom Embassy Ubungo Riverside. Unaweza ukatupata kupitia namba ambazo zinapita kwenye TV yako. Lakini pia Jumapili ya leo tuna ibada mbili kuu. Ibada ya kwanza inaanza saa 12:30 na ibada ya pili inaanza saa 12:30 mpaka saa 3 kamili asubuhi. Lakini ibada ya pili inaanza saa 3:30 asubuhi mpaka saa 9 mchana. Lakini baada ya hapo kunakuwa kuna prayer line ama maombi ya mtu mmoja mmoja mpaka saa 10:30 jioni. Mungu akubariki sana na akupe neema ya kubarikiwa Jumapili ya leo, wewe na familia yako. Amen. Shalom.